Jumatatu, Juni 14, 2021 na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Naitwa Zawadi Machibya. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema kuomba katika maombi. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Nalo linasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Maelezo au maana ya kifungu cha maneno akaomba kwa bidii kwa Kigiriki ni msisitizo unaovutia sana. Kimsingi kifungu hiki kinasema kwamba Eliya aliomba katika maombi. Ni kama wakati Yesu alipowaambia wanafunzi wake katika Luka sura 22 mstari wa 15, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Unatamani vipi kitu kwa tamaa au kuomba katika maombi? Ni namna ya kuimarisha mawasiliano. Kwa hiyo kuingiza neno kwa bidii anatusaidia sisi kuelewa nguvu ya kile anachotaka kuwasiliana nasi. Inamaanisha kuwa maombi ya kuendelea kutoka kwenye dhati ya moyo. Kama tafsiri ya Amplified Classic inavyoweka kifungu hiki, maombi ya bidii kuendelea kutoka kwenye dhati ya moyo ya mtu mwenye haki yanafanya nguvu kubwa isiyo ya kawaida kuwepo, yenye nguvu katika utendaji wake. Rejea Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 inatupa undani wa kile kilichotokea wakati maombi haya yakifanyika. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Rejea Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Eliya hakusema tu hakutakuwa na mvua ila kwa neno langu kwa sababu tu alijisikia kufanya hivyo. Hapana. Sura ya 18 inatufanya tujue kuwa Eliya alifanya kile alichokifanya kwa neno la Bwana. Muda ulipotimia wa ukame kumalizika, aliomba katika maombi tena, kama tafsiri ya King James inavyoliweka. Aliomba kwa bidii. Yalikuwa maombi ya kuendelea kutoka kwenye dhati ya moyo mpaka alipopata matokeo aliyokuwa akiyataka. Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na 18. Kwa namna ile ile Eliya alivyokuwa na bidii katika maombi, wewe pia unaweza kulitumaini neno la Mungu lililo hai vile vile na kuomba katika maombi unapotamani kuwepo mabadiliko. Eliya aliomba kitu cha ajabu kikatokea kwa nchi nzima. Tunaweza kuleta mabadiliko katika taifa letu, serikali, jiji au taasisi zetu. Maombi ya bidii ya kuendelea kutoka katika dhati ya moyo ya mtu mwenye haki yanafaa sana na hufanya nguvu ya ajabu kuwepo, yenye nguvu katika utendaji wake. Omba namna hii. Omba kwa bidii ukiwa na shauku kuu na ya kina, na hakika kutakuwa na mabadiliko. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa haki yako ambayo inaijaza dunia hii na neno lako linalozidi kushinda katika maisha ya watu wakati Injili inahubiriwa kote duniani leo. Mataifa yote yanamilikiwa nawe Bwana, na ufahamu wa utukufu wako unaifunika dunia yote kama maji yanavyoifunika bahari. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 na wa 18 katika tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akiwa na hisia mapenzi na muonekano kama wetu. Na aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa miaka 3 na miezi 6. Na akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake kama kawaida. Na pia kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 39 hadi 44 neno linasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.